Mpendwa mtazamaji wa Mapi African Channel, karibu tena katika channel yako hii ambayo imejikita kwenye makala zetu hizi za Kiafrika, na kwa siku ya leo nitakwenda kureview baadhi ya mazao ambayo yako hapa shambani na nitakwenda kukuonesha pia maparachichi ambayo yalifanyiwa grafting. Kuna baadhi ambayo yalifanyiwa grafting na mengine ambayo yalifanyiwa budding, kwa maana ya kupandikizwa ile vikonyo hapa hapa shambani baada ya kuoteshwa yakiwa hapa. Mengine mengi ambayo niliotesha katika shamba hili niliotesha kwa kuchukua yakiwa tayari ni miche ambayo imeshafanyiwa grafting. Sasa hiyo miche ambayo imeshafanyiwa grafting maanake nilikuja na kuotesha tu, japo njia ile wengi wanasema kwamba maparachichi mengi yanakuwa yanakufa na nini, miche mingi inakufa, na of course na mimi nimeona hapa, lakini kuna miche ambayo tumeipandikiza ambayo tuliotesha kwanza vikokwa vyake. Baada ya vikokwa vile kuota na kuwa mche kwamba ukawa tayari umeshikilia huko chini, ukaja kukatwa ukiwa hapa hapa. Miche hiyo ikaja kukatwa ikiwa hapa hapa shambani, halafu ndo tukaweka nini, vikonyo pamoja na viplastiki fulani, vikaratasi vile kwa ajili ya kuzuia maji ya mvua inayonyesha yasiathiri vikonyo vile au mmea ule na ukaweza kuoza. Na baada ya kama mwezi mmoja na nusu nimetoka kuvitoa, ni kama wiki iliyopita hivi. Kwa hiyo nitakwenda kuonyesha sasa maendeleo ya mimea hiyo. Hii unaiona, haya ni mahindi ya asili ambayo unaona kama yamechoka choka hivi, lakini mbegu yake ni ya kienyeji, kwa hiyo no problem, iko sawa sawa tu, japo hapa pia pana kamwinuko hivi. Unachokiona mbele yangu pia hapa hivi ni viazi vile vya chips ambavyo nililima hapa nikaotesha, vingine nilishavitoa. Baada ya kuvitoa nikaweka mbolea, halafu nikalima tena ututu matuta tudogo tudogo utu, halafu nikaweka tena mbegu zingine. Na hapo unaweza kuona ni eneo dogo, lakini hivi vyote vikikomaa hapa, mbegu ambazo niliotesha hapa ni kama robo ya ndoo hivi, ndoo ile ya lita 20, lakini kwa kaeneo haka naweza nikavuna hapo kama ndoo kama mbili tatu hivi. Kwa hiyo watu watakula kula kidogo hapa. Sasa huku kwingine huku kuna mahindi mahindi. Nakwenda kukuonyesha mche ule wa parachichi ambayo sio mmoja, ni mingi ambayo tulifanyia grafting ikiwa hapa hapa na mengine tukafanya budding pia ikiwa hapa hapa. Huu tuliuleta ukiwa umeshafanyiwa grafting ukiwa huko huko. Kwa tulileta mche ukiwa umekamilika tukaotesha hapa. Maendeleo yake ni hayo. Huo hapo na huu hapa tulileta mche ambao tayari ulikuwa kwenye kiriba chake na mifuko yake ndio kama unavyoona hii hapa. Huu hapa huu. Na unaendelea sio vibaya sana. Huu hapa na wenyewe tuliuleta ukiwa kwenye kiriba chake umeshafanyiwa grafting kama unavyoona hapa, ndio kufanyiwa grafting hapa. Sasa kuna changamoto ambazo huwa zinatokea. Hii miche inakuwa inashambuliwa pia na fungus sana. Na kama huu hapa, huu niliamua ni ukate kwa sababu ulikuwa umesha kauka kabisa huku juu na ulipata infection ya fungus hii. Kwa hiyo niliukata kabisa hivi. Kwa kile kipande ambacho ndo kikonyo cha juu hakipo, ni hichi hapa. Dondokea hapa, hichi hapa. Unaweza kukiona kabisa hichi. Sasa niliukata hivi kwa maana kwamba huu utakuja kuota, utaendelea kuota sehemu ya chini. Kwa hiyo utakuwa ni ule mbegu yenyewe ya asili tu, utaota. Alafu ukishaota nitakuja niufanyie budding ama grafting ukiwa mizizi imeshashikilia ardhini huko vizuri, ukiwa hapa hapa. Sasa bwana, moja ya mparachichi ambao umefanyiwa sasa hiyo grafting nayosema ni huu hapa, ambao huu tuliotesha hapa hapa kokwa lake kama unavyoona, na yani umeshika chini vizuri kweli kweli na una afya nzuri kabisa. Na hadi kuna yule panzi, sio nzige, panzi fulani yuko pale ametulia anakula, unamwacha tu endelee kuenjoy, hamna shida, sababu nao sasa Tukimuua na yeye atakula wapi? Nataka aishije sasa? Ngoja yale hapo kidogo. Kwa huu ulioteshwa kokwa lake ukapanda vizuri vizuri, alafu tukaja tukakata hapa. Tap. Kata wote hapa kwenye shina lake tap, alafu tukaweka kikonyo kile cha hasi. Hii ya chini, hii sehemu ya chini hii sio hasi, lakini sehemu ya juu kuanzia hapa kuja huku juu hivi, hii ni hasi, kwa maana ni kikonyo tulikiweka, halafu kikafunikwa na hii karatasi vizuri pale hivi, ili mvua ikinyesha sehemu yenye kidonda isiloane kirahisi, japo palifungwa pia nailoni hiyo ili isiloane. Na baada ya kama mwezi mmoja na nusu unaweza kusema mpaka sasa hivi unaweza kaona kimeota vizuri, na kuna sehemu kuna vimaua hapa. Hichi kuna utaalamu wa kuchagua hivi vikonyo ili kifae. Kwa hiyo hichi inaonekana ni kizuri tu, kimeshika vizuri. Kwa hiyo huu mmea tunategemea maendeleo yake yatakuwa mazuri. Yaani huko chini kwenye mizizi sisi hatuna wasiwasi kwa sababu ulioteshwa hapa hapa na umeshashika huko chini vizuri. Sasa huo ni mmoja. Hii mingine hii kama huu hapa huu na wenyewe tuliotesha ukiwa umeshafanywa grafting hiyo. Kuna huu mwingine hapa, huu ni wa asili kabisa, ni mbegu ya asili ambayo ilitoka Rombo huko Kilimanjaro kaleta mpaka Iringa. Na huu sitaki ni ufanyie grafting wala nini. Utakuwa hivi hivi wenyewe. Tuone utachukua miaka mingapi. Kikawaida miaka 10 unakuwa unaanza kuzaa. Sasa hapa lazima nikuonyeshe na changamoto zinazotokea humu. Huu hapa huu tuliufanyia na wenyewe grafting. Tulikata kwa juu alafu tukaweka kikonyo. Sasa kikonyo kiliendelea vizuri, kama baada ya wiki 3 hivi tukaona maendeleo ni mazuri tu. Lakini baada ya hizo wiki 3 nafikiri mmea huu ulipata infection, kupata maambukizi fulani. Nafikiri inaweza ikawa fungus, kaanza kuwa mweusi kama unavyoona, kuna weusi fulani huu. Kwa nikaamua ni ukate kabisa na wenyewe, nibaki tu na hii sehemu ya chini. Ambapo hii sehemu ya chini unaweza ukaona kuna vitoto vinatokea humu, unaweza ukakubali ukaendelea kuota. Kwa hiyo ukija kuota mwakani tena, kaa vizuri, mwakani nitaufanyia tena grafting. Alafu nione. Au nikiamua na uacha kwa sababu utakuwa umekuwa mvumilivu sana. And then nitakuonyesha mwingine, aina nyingine ya hii sasa tutasema ni kama budding fulani hivi imefanyika. Budding fulani imefanyika kwenye parachichi mwingine. Aha. Huu hapa. Huu hapa. Unaona hapa tulipachika vikonyo vitatu kwenye mmea mmoja ambao na wenyewe ulioteshwa kwanza kwa lake ukaota vizuri mpaka juu kama hivi. Sasa huku nako na huku chini kote haya yote tulikatakata. Unaweza kaona hivi ndio vilikuwa vimefunika hivi hivi hapa. Kwa hiyo tukaweka kikonyo hapa moja, cha pili hapa, cha tatu hapa, na vyote vinaendelea vizuri kama ambavyo unaweza ukaona. Sasa ukiachana na huo kuna hii mingine nilirudishia. Yaani kwa mfano huu hapa, huu umeoteshwa, sio umeoteshwa, niliotesha kama wiki iliyopita tu, kwa sababu hapa kulikuwa na mche mwingine ukawa ulikufa. Miche hii inakufa jamani, kilimo cha parachichi sio lele mama, unaweza kubadilisha mpaka ukachoka. Unaona huu umeoteshwa tokea mwaka jana mwezi wa ngapi sijui, mwezi wa 10, kawa namwagilia kwanza, lakini naona ndo kako hivi sasa hivi. Sasa hivi ni mwezi wa 3. Aha, na mwaka huu kidogo maeneo mengi ya Tanzania mvua sio nyingi kihivyo. Kwa hapa Kilolo Iringa tunashukuru Mungu angalau, na kwenyewe sio kwamba kuna mvua, lakini ile eneo ambalo nilichukua kidogo kuna unyevunyevu fulani. Huu hapa tena mparachichi na wenyewe ni changamoto. Kwa hiyo na wenyewe ulikauka kwa juu, nikakata ili kwa chini itaendelea kuota tu vizuri. Unaona hizi itaota vizuri, alafu kwa baadaye mwakani labda huko nitakuja nifanye Grafting ili kuweka kikonyo cha Hass. Huu hapa na wenyewe tulifanyia grafting mapema tu kakiwa kadogo, na ili huu pia mbegu yake nilitoa moshi, ni sehemu ya chini, kwa hiyo ulikatwa wote hapa shina lake tap, kikawekwa hichi kikonyo cha Hass ambacho kilichukuliwa kitaalam kabisa kwa jinsi ambavyo inatakiwa, kawekwa hapa na inaendelea vizuri. And then kuna mimea mingine mingine humu pia kuna mipeas, kuna iko mimea kadhaa kadhaa, kuna matunda damu, Matunda damu haya hapa, huu hapa ni tunda damu na yenyewe inaendelea tu vizuri, hamna shida. And then kuna aina fulani hivi ya maboga, aina fulani ya maboga ambayo niliotesha pia huku. Huu pia ni mparachichi wenyewe tuliotesha ukiwa tayari umeshafanyiwa grafting. Maboga haya ambayo mbegu zake zile nyeusi ni dawa fulani fulani, nitakuja kuzungumza baadaye huko. Na boga hili tazungumza katika channel ile nyingine ya PDK Generation. Ehe. Haya hapa kama huu. Haya, unaona haya yameshaanza kutambaa kabisa kama hii. Baadaye nitawekea miti kwa sababu yanakuwa vizuri zaidi yakipata miti yakatambaa kwenye miti fulani. Haya huwa hawapendi kula wenyeji wa hapa, huwa hatuli sana hiyo, lakini mbegu zake kitaalam kabisa, ukikausha ukaenda kusaga unga wake ule, dawa fulani nitaizungumza wakati mwingine. Kwa mengine haya kama unavyoyaona. Kwenye hili tuta pia nilitandika hizo mbegu hizo hapo za boga hilo. And then tukaangalie parachichi mwingine ambao nilifanyia grafting. Hii ni ya zamani sana, itokea mwaka jana. Mahindi pia tunashukuru Mungu bwana, yameotaota, yako vizuri. Na kwa huu hapa labda niuelezee tu kidogo. Haya unayoyaona hapa nilijaribu kutofautisha hii mbegu. Niliweka mbegu fulani ambayo inakuwa kwa muda mfupi wa miezi 3, nikaotesha hapa, alafu huko nikaotesha nyingine ya miezi kama 6, miezi 5 6 hivi, ile ambayo inakuwa ukanda huu wa juu. Sitataja brand zake, lakini imeonekana kwamba hii mbegu japo ni ukanda wa wenye joto, lakini inazaa vizuri zaidi. Changamoto yake ambayo niliona ni wadudu, inashambuliwa na wadudu kirahisi sana. Lakini uzaaji wake unaona inabeba vizuri, inabeba tu vizuri. Unaweza kaona hapa pia mahindi yako vizuri. Sema tu mvua, safari hii mvua imechelewa sana kunyesha. Hata unavyoona huku chini kumelowana ni siku mbili tatu tu hizi ilinyesha, lakini imechelewa. Ndio maana unaona mengine kidogo afya mgogoro kidogo, lakini tutavuna kwa sababu sehemu nyingine, lakini hatuna budi pia kushukuru Mungu kwa sababu sehemu nyingine za nchi hii hali ni tete. Kwa hiyo haya ya upande huu, haya unaona upande huu ni mbegu ya muda mrefu ambayo ndio inastahili huku maeneo yenye baridi, ukanda wa juu. Ila uzaaji wake nina wasiwasi nao, naona kama hajazaa kivile kama ilivyo hiyo nyingine ambayo ni ya muda mfupi ya miezi 3 tu, lakini kaamua kuotesha huko afu nione itakuwaje. Huu hapa na wenyewe tuliufanyiaga budding ama grafting, na kokwa lake pia nilitoa moshi hapa. Kwa unaweza kuona, lakini hapa nimeamua sasa kwamba hii sehemu yenye Hass itaendelea, lakini kuna haka kingine kamechipua hapa, katabaki ka asili haka. Tutakaacha kabaki ka asili hivyo hivyo, tuone kutakuwa namna gani. Haka unakokaona pembeni haka katakuwa katabaki hivyo hivyo kapande, tuone katakuwaje, kawe ka kienyeji. Alafu hiki sehemu kingine hichi ndio kitaendelea na hiki kikonyo ambacho tulichukua ambacho ni cha Hass.
Alafu tuone mambo yatakuwa namna gani. Okay, basi mpaka hapo tumemaliza kupitia baadhi tu ya mazao ambayo yako katika shamba langu hili. Tukutana wakati mwingine, mpaka wakati navuna tutakuwa tunapeana review na haya maparachichi. Mungu akitujalia, kila baada ya muda, baada ya mwaka, baada ya miaka kadhaa, tunakuwa tunaangalia maendeleo yako namna gani, kwa sababu humu kuna matunda haya maparachichi, kuna mapears pia, kuna matunda damu, kuna peaches au mapindiges wenyewe wanaita. Kwa tutakuwa tunafanya review ya vitu vya namna hiyo. Hakikisha tu umesubscribe, umelike, umeshare pia kwa wadau ambao nao wanapenda mambo kama haya. Ni msimulizi wako wa makala katika channel hii ya Mapi, naitwa Mapinduzi Mtembezi. Bye bye kwa sasa.